Songeni karibu museme, alafu ndio turudi kwa Oscar.
Moja sisi pia sauti yetu
Dennis, I get ready as we proceed in that way. Tutulie tu. Let's sort gender then Oscar then nani. Tutulie. Order, media, media, you do your work, we do our work.
kuna shida.
Proceed. Kuwe na order. Media pia amekuwa politician jameni. Fanya kazi yako.
Habari zenu? Sauti yangu mnasikia? Sasa kwanza jana, what happened yesterday, all of us we need to reflect back, si ndio? Mimi yangu kwanza niliona jana, we have to protect our constitution. Sauti nimekula sukari nyingi, sina sauti. Haya.
Unasikia Fatuma?
So yesterday what happened, what we have seen, we need to protect our constitution because everybody have the right to come out. Wale ambayo wako kwa biashara wako na right ya kufungua duka zao, wale ambayo wamekuja kudemonstrate wako na right ya kusema sauti zao, wale ambaye pia those who are protecting us also, our police also, they have the right to live, si ndio? So constitution jana tukiangalia yesterday, we are in a constitutional crisis because the police are saying we are fearing IPOA, na sisi tunasema tunaogopa polisi. Wanabiashara pia wame lose their properties and business today. If you go that side of Lidhuni and also Afya Center, hizo maduka zote ziliibwa, si ndio? So the police, they are supposed to protect the business of this country. They should protect everyone, including even the woman who came yesterday to demonstrate, to speak for her right. Yesterday we have seen so many women who have been raped. Where were the police? Walikuwa wanafanya nini? Wamama ambayo walisema sisi watoto wetu waliuliwa, tunataka haki. Haki zetu zilienda wapi? Nani anatuchunga sisi? Because if we cannot speak and if we are dividing ourselves, we cannot have a voice that can bring change. Change will only come if we are united. Ukisema wengine wanaiba, wengine wakisema sisi tunatupa mawe, wengine wakisema sisi tunatupa tear gas, sasa tunasema change tunatafuta wapi? This is our country. We cannot fight ourselves. We cannot listen to others who are dividing us. If you look back last year, 2024 finance bill demonstration, that was the way to go. We are calling for accountability. We want this country to go forward. We don't want to go back where our great grandfathers were. Saizi kuna wakati msichana Msomali alikuwa anakujanga hapa. But we are feeling that pain. We need protection because if a girl is being raped yesterday, leo naweza kuja hapa. Nitaogopa, nitasema mimi pia nitarepiwa, lakini hatutanyamaza. Tunafanya nini? Lazima tutatumia katiba vizuri. Tunatumia nini? Kila mtu ako na haki yake. Ukitoka nje, polisi wako na responsibility ya kuchunga mali ya wanabiashara. Polisi wako na responsibility ya protecting the women yesterday who have been raped. Mimi kwanza leo hii I am feeling guilty because we are not safe in our own country. Ukienda nchi zingine, je, utafanyiwa nini? Mimi mwenyewe ambaye niko na sura ya Kisomali, nikivuka hiyo side nyingine wananiambia Somali sijui. What does that mean? You belong here, si ndio? So we want a country that have a voice. Na tukisema this versus that, let us not lose focus. Ukisema Ruto must go, nani must stay, nani must come, those things are not going to help us. What is going to help us is we are in crisis. The youth of this country, we are not getting jobs. Ukiangalia sahi, every year we are graduating with degrees. Tunapeleka wapi hizo karatasi kama hatuna kazi? Kuna yesterday, if you see, the president said 5 billion. Already we have youth fund, si ndio? Hizo youth fund ambayo tuko nazo inatusaidia. Kuna mikakati nyingi sana ambayo zimeweka hata vijana hatuwezi access. Kuna funds nyingi ambaye Hustler Fund wametengeneza. Hizo Hustler Fund, are we accessing doing business? We are not doing because we are frustrated young people in this country. Not only that, when you go to even rural counties, ukienda hizo counties za semi-arid and arid, women are giving birth in dark rooms. What does that mean? We are silent. But if tukisema this versus that, are we going to achieve what we want? We are not going to achieve. So my fellow citizen, let us not divide ourselves. Let us focus on what are we fighting. We are fighting for change. We want accountability. We want the corruption iishe hii nchi. Na hiyo inawezekana juu ukiangalia mtu akiiba pesa na sisi tukifuatilia hii pesa inaenda wapi, that is what our political class are fighting us. They are dividing us not because they love us, but they don't want us to raise our voice.
If we demonstrate peacefully, that mama with her child can even come out and stand with us. If we start now again violating our right again, the constitution allows us everything to do, but also we have limits. Our limit is not to go and destroy our dukas. Yule msichana sahi analia duka zake zimelootiwa, yeye ni nani? Si ni mwenzetu pia. She's a Kenyan like us, because if we say we are demonstrating and also we are going to loot our shops, are we going to blame the government? They are going to tell us that we cannot demonstrate because we are looting. We must have a clear direction as a citizen of this country. We cannot just say we have the right to demonstrate. At the same time, tuseme that kuvunja duka za wenzetu pia ni haki yetu. Hiyo ni haki yetu. Raping our girls on the street ni haki yetu. Let us also protect our young women who want to raise their voice to come up and say, we need a safe country. We need access to all this fund. We don't need a lot of institution. What we need is the government to implement what we already have. We already have documents that protect the youth. We already have empowerment programs that are not even reaching us. There is no need that you are adding a lot of billions into our country that some people will steal from us. Mimi yangu ni hiyo. Asanteni.
Thank you, Fatuma. We really played a very pivotal role na Fatuma tukisaidia Shikanda ashike uongozi 2017 kule. So he's one of us. More women now, tuitie watu wa Northeastern wengi. Sawa, wacha tusikie Ruth. Songa karibu.
Habari zenu, habari zenu nyote,
Then tunakuja kwa Oscar, tunaenda kwa Isa, tukiendelea hivyo. Nimewaona wakili.
habari zenu nyote. Mi kwa majina ninaitwa Ruth ama Mama Dennis, na ninashukuru kwa sababu ya hiyo fursa nimepatiwa, na ninafikiri mko na ushuhuda ya kwamba maybe it is very rare or maybe hamjawahi kuwa na fursa ya wamama kuja kuongea mahali hapa, ama huwa wanakuja, huwa wanakuja.
Anakuja. Once in a while.
Oh, okay, that is okay ikiwa wanakuja. Na mi nimekuja kama mzazi, mzazi wa Gen Z, mzazi wa millennials. Na nimekuja kwa sababu mimi pia ni Mkenya. Na mambo yale yanafanyika Kenya, vile yanawaumiza hata sisi yanatuumiza. Na wamama tunalia sana. Sijui kwa nini kitu univuta sana.
Songa karibu.
Huwa inanivuta.
Okay, sawa.
Kamera ni gani?
Mike leo haja nini, lakini tutakuja nane.
Kamera ni gani?
Sawa.
So mambo yale yanafanyika yanatuumiza sana kama wamama. Kila siku we are crying on our pillows because of our children. It disheartens us to see children dying hopelessly like that. It really breaks our hearts as mothers. And at times we feel helpless. And I'm sure it's not only us Kenyans who mothers who are feeling helpless. All of us Kenyans, we are feeling helpless, to be honest. Most of us have believed, like Gen Zs, they believe that through Maandamano, they'll get a breakthrough. Look like yesterday, they were almost there. They had the numbers, isn't it? But what happened? Almost, but they didn't get be able, they were not able to get it. So I have come here as a mother to really make sensitizers to know that sisi tumefungulia nchi yetu shetani. Na mimi nimekuja kuongea mambo ambayo labda hamuongei hapa, but it is the truth of the matter. We have opened the doors of our country to Satan. The person who is ruling in this country is Satan, because the Bible says that the enemy comes to kill, to steal and to destroy. And what is happening? Isn't that what is happening? Duka zinaibiwa, mioyo inaibiwa, watu wanakufa, uharibifu mwingi unafanyika. Nani anatawala? Ni shetani. So mi nimekuja tu kuwahimiza kama Wakenya, na hili ni jambo ambalo ninataka, ninajua labda mtacheka mseme ya kwamba hatuwezi tawaliwa na maombi. Na mimi sijakuja hapa kama kanisa, nimekuja hapa kama Mama Dennis. Mimi sio kanisa na siwazungumzii kama kanisa. I'm talking as a mother who is concerned about the trajectory of our country, where our country is heading to. Because nyinyi mnaweza fikiria ni wakati huu, wakati wa wabeberu wa Kenya tulikuwa tunaona tunadhulumiwa, tunateseka, we are being oppressed, hatusongi mbele kwa sababu ya mzungu. Mau Mau wakapigana, mzungu akatolewa, lakini tulikuwa tunajua mzungu akitoka tutapona. Tulipona kweli? Ikafika mahali tukaona hapana, hii mambo ya multiparty ndio inafanya ya kwamba tuteseke sana kama taifa. Watu wa Kenya wakapigana na watu walikufa, na hata wakati wa Mau Mau Kenyans died. Wakati wa multiparty Kenyans died.
Ikafika mahali Wakenya wakakuwa werevu, wakasema constitution ndio mbaya, kwa hivyo lazima constitution tubadilishe. Na kweli kabisa wakapigana na constitution ikabadilishwa. Na baada ya constitution kupiganiwa, si we have a good constitution? Si inakula vumbi. It is not being implemented. So there must be somewhere we really need God to reset this country. We need God. Na ninazungumzia hivyo kwa sababu I'm convinced. Ni kwa sababu ya ninajua wengi wenu hapa nyinyi Wakristo. Katika Biblia, ukisoma nyakati zote za Biblia, wakati kulikuwa na hatari yoyote ya uharibifu, ya kuangamizwa, watu walimkimbilia Mungu. Angalia kama wakati wa Esther, people called for a fast of 3 days and they cried to God, na Mungu akaingilia kati. Wakati wa Jehoshaphat pia kulikuwa na hatari, maadui walikuwa wamekuja kuvamia taifa lao, wakaitisha fasting ya 3 days, wakaomba and God intervened. So mambo haya ninazungumzia, ninawaomba msichukulie mzaha, msichukulie mzaha, kwa sababu mahali tumebakisha ni hivi tu kama kasindano, na sisi tunaweza anza kuhesabiwa kama Sudan, kama Somalia ama nchi nyingine zote ambazo hazina amani. So ninaomba ya kwamba mambo haya nimezungumzia tuyazingatie, na kulingana ni vile ninasikia nina mzigo wa hili taifa. Ninaomba na ninaomba Mungu anipe mwelekeo. Na kuna jambo ambalo ninataka kuwaomba ya kwamba wapi hatukujui. I'm nobody. I have God. I have God in me, and I believe that this God can make a difference. That there is no, kuna mtu hapa amezungumzia bitterness. Kenyans are bitterness. Nani anaweza ponya mioyo yetu? It is only God who can heal our hearts. Sisi tunaweka imani kwa katika viongozi. These leaders will not give us deliverance. Let me tell you the truth. These leaders are always they are after their own interests. So I am praying, mkienda nyumbani mzingatie mambo hayo, na wale ambao huwa mnaomba, tafadhali hebu muanze kuzingatia mambo ya kuomba ili Mungu aingilie kati na aponye taifa letu. Ninawashukuru sana na Bwana awabariki.
Thank you, thank you, mami. Mami, bagi ni yako? Thank you very much. Na ukuje na wengine pia tusaidie. So tafadhali wale wanakuja, si tuchukue dakika mbili mbili, juu because vijana watu ni wengi. Watu ni wengi sana, dakika mbili mbili. You can be one. 120 seconds. So, Oscar, take.
Thank you very much. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat. Na wengi mnajua mimi ni mtu ya one term. Nasemanga one term. Lakini mmejiuliza nasemanga one term kwa nini? Wewe mtu mwenye unasema one term, unajua the reason why unasema one term? Ama wewe unaimba tu kwa sababu Boniface Mwangi anaimba, kwa sababu Oscar anasema one term, kwa sababu Mevi Kaoko anasema one term, na hao activist wakubwa wakubwa na viongozi wengine wakubwa wakubwa kwa hii nchi. Mimi nasema one term. Nataka nianze na hapo, alafu nitaingia kwa mambo ambayo imefanyika jana, ambayo sisi wote tumekasirika. The reason why Oscar Kiplagat anasema one term ni because haoni development. Haoni development kwa region yake. Mimi naongeanga kwa watu from my region. Na hakuna ubaya yote mimi nikisema watu wa Rift Valley hakuna project inaendelea pale. The same same to people of Nyanza. Vijana kutoka Nyanza, Gen Z kutoka Nyanza wakisema hakuna development in their region, mtu asisikie vibaya. Mimi nasemanga one time again because of my governor, because of my MP, my senator Mandago, my MCA. Nasema one time kwa sababu hakuna kitu wanafanya. Na nasema one time wakati ambao bado tunatafuta mtu ambaye ata replace President William Samoei Ruto. Lakini kama mtu ambaye ana replace William Ruto eti ni Kalonzo Musyoka, eti Eugene Wamalwa. Mimi nimekuwa na hawa watu mahali. My friend, hawa watu ni planless, formless, hata hawajielewi. That's why unaangalia jana Gen Z wamepanga mambo yao mzuri, wanaamka saa 11 eti wanaingia parliament kuweka maua. Let me tell you Kenyans, let us be honest. These activists, commercial activists, the likes of Boniface Mwangi, the likes of Anifa, the likes of Mevi Kaoko, The likes of wako wengi sana akina Nyakundi. Wana incite wa Kenya, wana incite vijana eti waelekee katika government premises. Alafu wakiuawa eti mnataka tuseme justice. Wakenya mmeangalia jana tumekuwa na maandamano. Kumekuwa Mombasa peaceful protest. In Uasin Gishu County, my county, kumekuwa na almost 98% peaceful protest. Ukiangalia Western Kenya, kumekuwa na peaceful protest. Hapa Nairobi mimi nataka niwaulize. Shh, tulia wewe. Mimi naongea yangu, utakuja uongee yako. Mimi mambo ya sycophancy sipendi. Mimi nataka kujua kwa nini mnatafuta justice na mnachoma court. Mnataka hii justice yenu Mungu atoke juu awafanyie. Mimi nauliza honest question. Mnachoma police station, alafu mnahitaji ati mwende mreport kuna wezi pale wanadunga watu visu. My friend, let us be honest. Let us be honest with our country. We love our country. Hii maneno yenye nyinyi mmeangalia tu wenyewe. Watu ambao wamekuja kuiba vitu ya wananchi. Na mimi a day before yesterday niliwaambia kwamba mtu yeyote ataonekana akiingia kwa premises ya mtu akiiba vitu, akipigwa risasi, mimi Oscar siwezi sema justice for that guy. Huyo ni mwizi. Na hata sisi tunaishi kwa vibanda tunajua mwizi anapigwanga mawe. Kuanzia kwa Biblia, mwizi anapigwa mawe. Hata hao polisi yetu sana walituhurumia sana vijana. Because ni watu wengi sana wangekufa wakati serikali inajaribu kuprotect mali ya mfanyibiashara wa hii nchi. Sometimes tukue honest. Mimi leo hapa nataka justice kwa ule polisi ambaye alipigwa. Nataka justice ifanyike kwa ule polisi ambaye aliuawa. Unajua sometimes tunapiganga hapa kelele ati justice kwa raia, justice kwa raia. Ni pesa yetu wananchi ndio inalipa hawa maaskari. Ni pesa yetu. So ukiona askari mmoja anapigwa risasi anakufa pale Thika, my friend, hiyo ni taxpayers yako. Hawa watu wanawadanganya mambo ya justice na mnaangalia finance bill ishapita na hiyo ndio inawatoa pesa kwa mfuko. Kenyans, mnachezewa mchezo ya town na serikali. Tafadhali, hii mchezo ya town tunaijua. Hiyo mambo yenye mnafanya, sisi vijana tunauliza accountability. Tunaenda kukuja tukiuliza mambo ya accountability na mambo ya corruption kwa hii nchi. Hii mambo tunajua mtaua watu wengi ndio tuanze kuimbaimba tukikuja kwa street ifike 2027. Mimi nimeangalia, nilitangaza hapa juzi Mr. Speaker, candidate wangu wa 2027 alternative option kama si Ruto ni Fred Matiang'i. Lakini Fred Matiang'i ile kitu nimeangalia, vijana wanaanza kupigania nchi, alafu anatokea kwa dirisha ati president we need negotiation. My friend Matiang'i, wacha kudanganya Wakenya bwana. Mwache kudanganya Wakenya. Mimi ndamaliza hivi nikisema Ruto must go. Mr. President, Mr. Speaker, nikisemanga Ruto must go, mimi naona nyinyi mnadhania ati ni must go home. Mimi si ati mimi ni kigeugeu. Lakini ile kulingana venye nimepima, nimepima, nimepima. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power, sema alafu.
Lazima tuambiane ukweli. Kama ni kusema tu wewe oda. Unajua mimi naongea kitu yenye najua. Mr. Speaker, mimi hii Ruto must go. Hii Ruto must go. Mimi nataka aende kwa sababu hakuna kitu anafanya. Lakini kama ni mchezo ya kukuja kuibia watu vitu ati Ruto must go na mnapanga kuibia wafanyibiashara, mimi ndasimama nyuma ya wafanyibiashara wa Mlima Kenya na hao wafanyibiashara. Kama mnahitaji hata bandit wa kuchunga biashara, mimi niko tayari kuwaleta. Hamwezi haribia wafanyibiashara vitu. Mungu awabariki sana.
Haya, tutulie. Oe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Mambo ya bandit hatukubali Nairobi. Sawa, okay. Haya, haya. If I give you the number, you Huh? I'll give you. Yes. Sawa. Nawaona, nawaona. Si tutulie bwana, tuokoe masaa. Tuokoe masaa jameni. Sawa.
Thank you Mr. Speaker. Mr. Speaker, hapa tuambiane ukweli Mr. Speaker, na mimi napenda kusema ukweli. Mr. Speaker, ile kitu imevunja hii nchi ni ubinafsi.
Na usangwenya na commercial activist. Usangwenya, ubinafsi na commercial activist ndio kitu inaiua hii nchi. Those are the problem, nothing else. Na mimi nasemanga kabila ni ngapi? Ni mbili. Hii town imegawanyika, maskini unakaa chini, tajiri anakaa huku juu. Ukigonjeka unapelekwa Kenyatta. Ule tajiri anapelekwa wapi? Nairobi Hospital. Vile vile ukikufa tena unateremshwa unapelekwa wapi? City Mortuary. Hii side nyingine na kwanga gani? Lee Funeral Home. Hakuna pale mnapatana. Na tena ukikufa wewe unawekwa Mbukinya mpaka Kakamega ama Siaya juu. Uhewe na kuchapa pa, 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 pa. Kama wewe ni wa Central unawekwa pale Tea Room kwa hizo matatu pa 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 paka wapi? Lakini huyu tajiri anawekwa kwa gari yake special inaitwa Hasi ama Wilson Airport, imkimbiza wapi? The other time wakati Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa na upinzani 2013, wakati mtoto wa Raila Amolo Odinga alikufa, aliweka kwa nini? Kwa helikopta ya Kenya kama mnakumbuka vizuri. Lakini mfuasi wa Raila hakuweka kwa hiyo helikopta. Tunachanganga hapa, tunachanga mpaka wengine tunashindwa sasa. Kama sisi bandu Baluya tunataka tusike huu mtu hapa nini? Mizimu yake sitatusumbua. Tunatesekanga sana. Iko shida, there is a problem somewhere. Tuko na shida. Mr. Speaker, hii serikali mimi nalaumu mtu anaitwa Raymond Omolo. PS. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na control kila kitu, hatungefika hapa hivi. Na advisors wa president wamefikisha hii kitu hapa hivi. Hakungekuwa na shida yote. Angejua kweli ground inasema aje, wananchi wanataka nini, ni nini wanataka. Unasikia? Lazima urudi kwa ground uone ni nini nasemaje. Na sisemi kusikiza ground ya DCP ule ya ule mkora. Mimi nasema kusikiza ground ya mwananchi ambaye anatawaliwa na William Samoei Ruto. Ninasema mwananchi ambaye anatawaliwa na nani? William Samoei Ruto, si propaganda ya DCP. Wakati tuongea hapa mambo ambayo yanatuhusu, mnitolee hapa Kalonzo, mnitolee Raila, mnitolee hizo takataka zote, mnitolee sijui mtu mwingine anaitwa nani? Matiang'i, mwingine mfanyabiashara anaitwanga nani huyu? Jimmy Wanjigi. Kwanza Jimmy Wanjigi huyu mtu ndiye alikuwa anachukua tenda kubwa kubwa hapo awali. Yeye ndiye alikuwa anakula tenda kubwa kubwa. Hii SGR shodi wake yenye ilifanyika, wenye walivunja, wenye waliharibu hii SGR ni watu gani? Sasa zile pesa yenye ilitumika ya stima wakaweka standard gauge. Watu walikula hiyo pesa ni watu gani? Ni Jimmy Wanjigi hawa ndio walikuwa wanapora nchi. Sasa hii wanakuja kusema ati serikali ni mbaya. Ati oh, Ruto amefanya hii, na wanawachukua hapa. Mtu wake yuko hapa na tunamjua vizuri sana. Alafu mnajidanganya ati mnakuja kukomboa nchi na kumbe mnasukuma agenda za Jimmy Wanjigi. Who is fooling who and who is a fool? Tuache upumbavu. Kama tumekuja kupigania nchi, tukue very genuine. Gen Z walienda kwa barabara na ni watoto wadogo, lakini hizi sura zenyu zenye naona nyinyi ni masangwenya. Busy body zenye zimekuwa hapa ati zinasema ati serikali ndiyo iliua watu, sijui kapeleka wapi. Hao ni watu wanacheza agenda za nini? Za Jimmy Wanjigi na Matiang'i na vitu na hizo takataka zote. Mimi wacha niwaambie ukweli. Mimi Ruto hata ananijua. Mimi ni mfuasi wake, lakini wanamkosoa hapa na mnaonanga. Lakini wewe usijifanye ati uko hapa kurekebisha nchi na ili hali unasukuma agenda. Na mimi nilisema hapa, hata huyu Ruto anaweza toka tu. Si tuko na katiba na framework. Tukamwambia bro, sasa penye amefika, hata sisi ni vijana wako kwa ground, lakini bro, hiyo achia vijana. Achia tu vijana. Hii penye imekuja tunaku advise achana nayo. Lakini mimi sitamuadvise awachane nayo kama wewe unaniletea mtu kama ati Gachagua. Gachagua kutoka kwa hii serikali ilikuwa shida. Walimpeleka pale parliament, akaenda akajitetea, akakimbia akaenda kotini. Kutoka kotini akaona inamsungusha, akaomba msamaha, akasema mnisamee nibaki kwa hii serikali. Hakuomba msamaha. Alitolewa kwa serikali kama paka yenye ameshikilia gunia.
Sasa kama hii serikali yenye alikuwa amekatalia ndani, mbona akitoka nje anasema ni mbaya? Who is fooling who and who is a fool? Tuache upumbavu, alafu tunadanganyana hapa. Sasa tumefanya maandamano mpaka intruders wameingia ndani, nchi inachomeka. Bwana, wacha niwaambie, hii kitu ambayo tunacheza naye hapa ni mbaya. Uliza Mburundi, uliza mtu kutoka Central Africa Republic, uliza DRC Congo, uliza hii Somalia, Sierra Leone, South Sudan. South Sudan, their first democratic right to demonstrate ilikuwa pale Nyayo Stadium under the watch of Mwai Kibaki. Watu wa Somalia, kura yao ya kwanza ya democracy ilikuwa pale Kasarani 205 under the watch of Mwai Kibaki. Watu hawa nini wa Burundi hawa ndio wapate peace. Nani Uhuru Muigai Kenyatta mwezi wa pili 2022 aliwakalisha pale wapi? Safari Park Hotel. Akawaongelesha. Ndio naona saa hizo nchi saa hii pia zimeanza kuendelea. Lakini my friend, ile siku utajipata kwa nchi ya mtu ati wewe ni refugee. Kwanza Mtanzania, hawa ndio wa Kenya wale walikuwa na ujuaji mwingi hawa. Hivi sasa wamekosa makao, waingia huku kwa bana. My friend, to be a refugee, to be a refugee, whatever you are playing with it hapa. Alafu mnasema ati mnatafuta justice na kumbe nyuma yenu ni Gachagua, ni Matiang'i, Kalonzo, sura za kawaida, viatu za kawaida tumezoea kwa street. You are killing this nation. You are killing this nation. Mimi Ruto wangu sijakataa, ni mfuasi wangu, lakini naweza mwambia pahali imefika, achana nao vijana wachukue. Lakini kama nyinyi mmekuja na hizo sarakasi za DCP, Alafu nasema tumtabadilisha nchi, mimi siko hapo. Leo acha nikufe na Asanteni.
Anaitwa General Isa Bakari. Thank you.
Yeah.
Wacha tusikie SG wetu, wacha tusikie Secretary General.
People power.
Power.
People power.
Power.
Mimi nataka kukubaliana na ndugu yangu, kitu ambaye amesema ya muhimu ni ya kwamba ameadvise William Samoei Ruto ya kwamba aachane na vijana, sababu vijana wanajua kile ambayo wanahitaji katika nchi yao. Kwa nini nasema hivyo? William Samoei Ruto amefanya hii nchi ndio kitu ambayo ilifanyika jana ikafanyika. Sisi kama vijana tu kuenda maandamano ili tuibe. Tunataka na nisiwaambie huu mtanyamaza. Sisi tunataka William Ruto apunguze maneno ya hospitali, atengeneze maneno ya hospitali, maneno za shule. Hizo ndio vitu ambaye tunalia. Na vitu zingine ambaye tunalia ni uchumi ya nchi. Hakuna venye uchumi ya nchi itatengenezwa kwa kanisa kupeleka 20 million kwa kanisa moja, na ilali watoto wanasoma katika chini ya miti. Hizo ndio vitu ambaye tunapigania kama vijana. Na tuseme ati sisi kama vijana tuko nyuma ya Gachagua. Huyo Gachagua na timu yake yote ni same same team na William Ruto. Tuongee ukweli. Hawa watu wote wako kitu kimoja. Kama ni wizi wameiba wote. Kwa saa hii Kenya inafaa tutafute mtu ambaye ukimwangalia mkono yake iko safi, hana damu kwa mkono. Ukimwangalia kotini hana ufisadi yoyote kwa koti. Huyo ndio mtu ambaye inafaa tutafute katika hii nchi, si wale kama kina Ruto ambaye tunaambiwa mara before akuwe president alifanya 1 2 3, akiwa president 4 5 6 imefanyika. Ukiona Gachagua wakati alikuwa DO amefanya 1 2 3, akiwa DP amefanya hizi zingine. Kalonzo Musyoka ndio hizo mashamba zingine sijui alichukua kutoka wapi ya NYS. Au watu wote na kujenga jela kwa Wakamba. Au watu wote hakuna kitu yoyote ambayo wanasaidia nao hii nchi. In fact, kitu ambayo ilifanyika jana iliambia Ruto ya kwamba ni one term president. Hiyo kitu ilimwambia yeye ni one term president.
Kwa nini nasema hivyo? If 27 counties ilikuwa imeandamana, 10 counties walifanya vitu zao peacefully. Hizo ni 37 counties. President inafaa ashinde na 24 counties. Already 37 imeenda. Ndugu yangu, mimi na kuadvise, tafadhali, tafadhali wachana nayo. Imekushinda hii. Sababu gani? Umeweka kichwa ngumu, hautaki kusikia vijana wako wanasema nini. Vijana wanaumia, watu wamesoma. Angalia kama hapa kikao tuko watu wengi sana hapa, ni wachache sana ambayo wako kazini. Watu wako na madigrii, unapata hizo digrii zao wanaendesha nazo boda. Then unatuambia ya kwamba eti unatengeneza nchi, nchi iko mzuri, eti tuko number 4 kwa Afrika. Hiyo number 4 kwa Afrika inaingia aji na ilali watu hawana kazi, ili hizo pesa zikuwe mingi katika nchi. My friend, mimi nasema hivi nikimalizia Bwana Spika, kitu ambayo ilifanyika jana, wale ambayo walikuwa na demonstrate hapa chini, tumeona maduka mingi sana zimevunjwa na maaskari wengi sana pia walikuwa hiyo side, lakini waliamua kunyamaza ili uwizi iendelee. Vijana ambayo walikuwa na demonstrate pande hii, hao ndio vijana ambayo walikuwa na demonstrate peacefully, na hao ndio walikuwa wanapigwa tear gas na walikuwa wanapigwa risasi, na unapata hakuna duka yoyote ambayo ilivunjwa hapa hivi karibu, nao ndio walikuwa wanapigwa. Na huko mahali watu walikuwa naiba, hakuna mtu yoyote ambaye alipigwa, hata tear gas haikurushwa, lakini wizi imefanyika kila mahali. Je, polisi muko kazi ya kulinda wakora ama mlikuwa kazi ya kupiga peaceful demonstrators? Hiyo ndio swali ambaye Mr. Murkomen inafaa jibu wananchi. Asituambie ya kwamba kuna watu ambaye walikuwa wanataka kufanya kuu. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kufanya kuu. Wewe kama kiongozi wa maafisa lazima utupatie habari sahihi kuhusu wale mapolisi walikuwa huku chini mali vitu zilibomolewa, na wale mapolisi pia walikuwa pande hii. Kwa nini walikuwa wanapiga watu ambaye walikuwa na demonstrate bila kuvunja kitu yoyote? Na kwa wale wanabunge wetu ambaye jina yao ilikuwa imeharibiwa na media, tafadhali wabunge hawakuangi goons. Hiyo media mjaribu kutoa hiyo. Wabunge wetu hawakuangi goons. Hiyo kitu lazima muondoe. Kama kuna goon yoyote ambaye alikuja ndani ya bunge na akaonekana, kwa hiyo sisi wenyewe kama wanabunge, mimi kama SG na speaker, tutamchukua na tumpeleke ndani, tuseme huu si memba wetu, ni goon. Hiyo ndio habari yetu kama wanabunge. Kwa hivyo wale ambayo walipeleka hiyo maneno ya kuweka ati wabunge ni magoon, tafadhali tunaambia mtu yoyote ambaye amechukua mwanabunge yoyote ati ni goon, waachane na hiyo maneno kabisa. Asante.
Asante, asante sana katibu. Dakika 2. Willy Maina.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kuchukua tu dakika 3. Na Mr. Speaker, nikianza ni kama tumetoka nje ya mada. Tulikuwa tunafaa kuongelea kitu ilifanyika jana. Na mimi ningependa kuambia Wakenya hivi. Wengine hapa wamechukua wakaichukua na ile upande wa siasa. Mr. Speaker, kama una duka hapa town, ama hujawahi anza biashara, ama brother yako ama sister yako hajawahi ibiwa, ndio unaweza kuja hapa useme kitu ilikuwa mzuri. Na Mr. Speaker, mimi nikiangalia members wengine wanasema oh, waizi walikuwa huku, waandamanaji walikuwa huku juu. Polisi wangekuja kupiga watu huku chini pale wanatuambia waizi walikuwa. Saizi wangekuwa wanasema justice, justice, polisi amefanya vibaya. Huku wanaambiwa kwenda State House, hiyo ni kama kucheza na moto. Huku ndio wanatuambia ni mzuri, sasa tuende State House. Na kwa sababu katiba inatuambia vizuri, ukitaka kwenda kukaa kwa ile nyumba mzee inaitwa State House, wana renovate every time.
Kuna njia za kwenda huko. It's either uende usimame kama rais, uchaguliwe, ama uongoje ukuwe mbunge ama MCA utaitwa pale for any conference uende uingie huko ndani. But hii mambo ya kuona ati wanaenda kuingia pale, hiyo tulikataa. Nikirudi mambo hapa chini. Mimi nilikuwa naona juzi ile maandamano ilipita.
What is your point of
Ningemaliza.
Order, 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 order. Your point of information. Your point of information done. Your time is over. Haya, haya. Sema tu.
So, Mr. Speaker, we cannot sit here and allow the member to mislead the house. Going to State House is not a must to be an MP, to be an MCA. As a Kenyan, I have a right to visit a state office. Yes, I can visit there. Like, wewe, kama jana, wananchi wa Kenya, tunyamaza bana. Wananchi wa Kenya walikuwa na makumbusho town. Wakaamua waende wasalimie president, wakapata president ako shughuli Kilifi. Wakarudi amani, hawajapata disruption. Shida iko wapi?
Sawa, sawa. Sawa, proceed.
Mr. Speaker,
Yeah. Let us listen to mwalimu.
Can you listen? Going to State House is not somebody's house. You must be invited, or you are an elected member, or you have been voted there as president. Yeah, not by forceful way.
Order discussion.
Watu wa NASA biashara na yeye bwana.
Sawa. Haya, wacha Dana aendelee. Hiyo ndio bunge. Wacha Dana aendelee sasa.
Mr. Speaker, asante sana.
Yes. Mwalimu, mwalimu tumekusikia.
Mr. Speaker, mimi sipendi kureact kwa hizo vitu. Wacha niendelee na point yangu. Mr. Speaker, niliona hiyo mambo ilifanyika Githurai. Na mimi leo asubuhi nimekuwa Githurai. Wale watu wanasema wanateseka. Mama ameweka machungwa yake amefunika vizuri kwa sababu mlisema ni holiday. Kuna mama ameweka maembe yake amefunika vizuri, ataendelea nayo kazi leo. Kuna mama amefunika ndizi yake ameweka pale. Then mtu in the name of demonstration anaenda anafungua hiyo maembe anabeba, zingine wanakanyaga na unataka ati justice. Kama sisi wenyewe kama tuwezi wafanyia wenzetu justice, then we are lying to this nation. Lazima tukue true to ourselves. Huwezi enda pale kwa duka ya mtu ingie. Na saa hizi tunakuja confess hapa hao walikuwa waizi. Hao waizi wangepigwa bunduki ama wangeuliwa ama wapigwe tear gas. Tena tungerudi kwa barabara tunasema tunataka justice. Mr. Speaker, let us be clear on what we want. Na mimi sina shida na Gen Z. Na mimi nitasema hapa na nitarudia. For us to win ama for Gen Z to win, lazima mtuambie your clear idea kitu mnataka. Hii maandamano wengine walikuwa wanasema Ruto must go, which is right. Wengine pia wakaorganize ati kuna wengine wataka kwenda State House. Wengine wakasema sisi tumekuja kufanya anniversary ya wale watu walikufa. But wale barua iliandikwa ikapelekwa Central. Ilipitia kwa wale wazazi ya hawa watoto walikufa last year, tulikuwa tunawakumbuka jana. Na walisema wao wanataka kwenda kuweka maua pale. Lakini hiyo kitu haikufanyika. Hata hakuna mtu aliconsider huyo mama, mtoto alikufa. Juzi tumekuwa na tunasoma Daniel, sijui nani, sijui Otieno, sijui Wanjiku, wote waliaga. But kama tulifika jana, hatukukuwa na ile utu ya kusimama na hao wamama na wababa kwenda kuweka maua pale. So Mr. Speaker, another point. Hii maneno tukiwa hapa na tunaanza kuletea siasa, tunaanza kusema sijui nani, sijui nani. Mimi niliwaambia na nitarudia kusema hapa bunge. Hapa bunge, Mr. Speaker, hapa ndio tunapatiana direction. Na tukifika hapa tunakuwa na difference ya siasa. Mimi na support Gachagua. Gachagua asitajwe. Mimi na support Raila ama Ruto. Ruto asitajwe tukiongea. Then hivi vitu tunaongea yote ni upuzi. As I finish, Mr. Speaker, because kuna watu wataka kuongea. Mr. Speaker, mimi hapa bunge tukikuwa na agenda ya kuongelea mambo ya Kenya, kwa sababu najua hao member wa Fourth Estate lazima tuheshimu, na hao ndio wanapeperusha hizo vitu tunaonekana huko. Tusikuje kusema upuzi hapa, Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia wale wanasiasa na wale watu wanajiita activist. Jana niliona Boniface Mwangi alikuwa anakunywa tu chai hapa at cafe. Wengine walikuwa wanakunywa chai Kilimanjaro hapa.
Wamevaa apron, wamejishona, wako na uniform. Na wako na vijana kama 20 around them vile nilikuwa nasema. Hawakuenda pale chini, vitu zilikuwa zinaharibiwa for justice. Si kuona wakienda juu kusimama solidarity na wale walikuwa wanataka kwenda State House. Na kesho utaona kama wanaita press ati activist, ati justice or whatever. Let us be true to ourselves. Na ya mwisho nasema kuna polisi pia waliumizwa. Hao pia ni Wakenya, huyo ni mama ya mtu, huyo ni baba wa mtu. Na nawaambia hata tukiwaombea, sometimes tukienda maandamano, hata kama kuna wanasemanga friendly fire kama ya jana ilikuwa hapa. Tunapigana kidogo pia tukiangalia hao watu wamekuwa namna gani. Na hii mambo Mr. Speaker, kuja kupiga kelele hapa ati oh, mara Ruto, mara Gachagua ni upuzi, na mimi nimekasirika Mr. Speaker.
Sawa Willy. Then our member from Meru. This our member from Meru. Then Bomachoge atakuja. Draw near. Then Bomachoge, you will come 2 minutes each.
Yeah,
Nimekuona.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Yeah, my name is Willie Maina, and I want to take this opportunity. I want to recognize former Deputy President.
Huh? What is your point, sir?
Yeah, so I want to take this opportunity. Yeah, kuwasalimu nyinyi wote waungwana wa Kenya na wenye wote tulikuwa kwa maandamano jana in solidarity to call for justice for all fallen comrades mpaka wengine wetu ambao waliuawa kwa maandamano. The number is still increasing. I want to take this point home. Eh? Me being a Bunge la Mwananchi, youth wing, Gen Z wing, I'm only focusing on addressing solution because I'm a believer of change. And yesterday I marched for justice, as I called for justice for all fallen comrades, as I was mourning, but singeweza kufika pale bunge. And I marched, nikazunguka town, then I went back home. So nilikuwa naona to the social media the progress ya maandamano vile ilikuwa inaenda, because I was also expecting kuona mtu kama Boniface Mwangi alikuwa anasema atakuja na watoto wake pale and all other commercial activists. Na Kenyans and especially Gen Z, we must focus, we must open our eyes. Maana saa hii hii moshi ishaanza kutokota na tunaizidi kuipepeta, na ikiwaka moto mambo itakuwa mzuri. Hii nchi ni yetu na siwezi kubali kuichoma. And me being a member of Bunge la Mwananchi Youth Wing, we must open the chapter. We must go across every chapter of every ward of this nation. At least tujiorganize kama maGen Z. Lazima tukuwe na objective, sio kukuja kutwa street to march, alafu we exchange stones na risasi. Hakuna vile unaweza kuja upigane na askari na mawe na amekushikia bunduki. I think we must modernize ourselves, we must style up and we must come with a new strategy of demonstrating. Na nikakuja hapa nikapeana direction. Kutoka juzi we camped pale mlango, jeshi ya Mamorio wa Zenza na Mamorio wa Jaba. We camped for a whole night trying to find a solution. We mavijana wa mtaa tunakuja na objective gani na solution gani ya kumake sure hii kila time ya kuenda maandamano tunarudi mtaa ni kusimama na beseni kwa barabara tukichangisha pesa ya matanga ya mwenzetu ameenda. Ni mpaka lini? We must be organized. We must be organized to an extent that we have the power to walk to these offices za ma MCA, to walk to these offices ya wabunge before tufikie Ruto. At least we have something in the table that tunasema this is the direction kama vijana na hivi ndio tumeamua. We are so organized in which departments, environmental activism. Tunafanya vipi mambo na kufanya sanitation za mtaa. Hapa ndio tunafaa kupotelea. So ndio tunasema as if we when we are tukiongea mambo ya Ruto must go, Ruto for one term, Ruto akiondoka, therefore nini ingine, what next and who shall occupy this? Kenyans of goodwill, Gen Z of goodwill, because I believe in you. The power in our blood vessels that is driving us to these streets as we are agitating for change.
But we must style up and we must have an objective. We must modernize and come up with an objective and a strategy. Kama hiyo juzi mpaka ifike jana tulishinda tukimoon na tukifanya meditation. And I want to talk to us Gen Z. Tunaendaga hizi reggae. We do listen to reggae music. Reggae music talks of peace, talks of liberty and talks of unity. Hakuna kitu reggae haijabonga. Bob Marley ametuimbia yote kwa ngoma. Mbona tusifanye hiyo kitu with that style? Culture, the same thing. Why can't we set our own culture as Gen Z tuseme this is what we want? So me as a Bunge la Mwananchi Youth Wing, Mr. Speaker, with your office and also all the members who are tuko hapa, I think tutaanzia na bunge la chapter pale Mlango. Tushajiorganize mayouth pale Gen Z, tuko na bunge letu. Na and as we open this chapter, tuta go all across chapters zingine za across the nationwide, ndio to come up with a strategy of doing demonstration. Maana manze inachosha. Maboys kudedi kama saa hii tuko na matanga mbili ward moja. Na bado Mathare hatujaenda Huruma. Na kuna wengine Kibra. So I'm also telling you and I'm also addressing to other you people like Boniface Mwangi. Commercializing activism. Jana hamkukuja. Gen Z, tuache kuongelelewa na mtu mahali. We can speak for ourselves because we have the voices. As I wind up, Mr. Speaker, I want to address to you, Mr. Ruto. Come out so aggressively to address an issue because this is a national disaster, youth unemployment. Why can't you just step down hii mambo na mega project za affordable housing? Usikize Wakenya vile Gen Z wanasema, mayouth hatuna job. Hizi mabilioni unaenda kuset za renovations via State House. I believe that hiyo State House ni sawa, ni bora juu ina represent unity ya Wakenya and that title ya Kenya, but this is a national disaster. Tunataka usikize vijana na mambo ya kujipiga kifua, kujifanya mang'aa, hausikii na uzingatii mambo yenye inafaa kabisa na ukome. Otherwise for that, nasema asante na washukuru.
Thank you, Willy Maina, count my support. Wacha tusikie sauti ya Meru, tutulie kidogo.
Thank you so much, Mr. Speaker. Mimi nataka ku
Haya, whichever, whichever.
nyamaza.
Sawa.
Nyamaza. Mimi ni Mkenya, mimi sio Mumeru ama Mkisii vile hawa watu wanasema.
Okay, sawa. Yeah, now it's just on a light note.
Haya. Nataka kwanza nianze na kucondemn ile mambo ilikuwa pale OTC na bus station. Pole kwa wale watu wa huko. As a Gen Z, jana tulikuwa pale, we were almost State House, some meters away from the compound ya State House. But next time, we'll make it to be there. I want to address the president. Kitu moja tu, Mr. President William Ruto. As much as the regime that is in power is still killing the young people, we are not going to rest. We are going, lazima tuende mpaka tumalize. We must finish what we started. Thank you so much.
Thank you very much. I like that. Amekuwa short and clear.
Yes.
To come.
Yeah, kwa majina mimi naitwa William Jahom. Kwa wale ambao walipoteza watu wao jana, poleni sana. Mi nataka kugonga straight to the point. Murkomen jana aliamka asubuhi saa 10 kuangalia mambo ya security. Leo tunaona Murkomen anapost vitu zingine ati police station bunduki zimeibwa, police station zimechomwa. Uliamuka kufanya nini saa 10 asubuhi? Ulikuwa unafanya nini saa 10 asubuhi? Sisi tulikuwa tunajua unapanga mambo ya polisi, mambo ya security, wale ambao wako kwa maandamano walindwe, waende nyumbani salama. Alafu mambo ya kubomoa bomoa maduka za watu ziishe. Sasa wewe Murkomen, kama hujui kazi, jiondoe kwa hiyo post, toka hapo kwa hiyo sekta uende nyumbani. Ya pili, nimeona hapa members, nimeona wale ambao walikuwa wanapinga Ruto sahi hapa. Sahi wana support William Samoei Ruto. Alafu wanasema kuna activist wanakula pesa.
Hawa pia washakula pesa kwa gava. Hiyo ndio maana saa hii wanasema William Samoei Ruto ni mzuri. Tunataka kusema ya kwamba wakati tulikuwa kwa maandamano ya ODM, watu wa ODM walikuwa chafu, walikuwa nyeusi kama makaa. Saa hii watu wa ODM wanatuambia saa hii wale ambao wanaenda maandamano ni wachafu au ni weupe. Akina nani wamefundisha watu maandamano hapa Kenya? Ni nani? Maandamano iko kwa katiba ndio, lakini nani amefundisha watu maandamano hapa Kenya? So watu waache kutupima akili. Kama kitu ni mbaya, lazima tuende maandamano, ndio hiyo language ndio hao wanasikia. Kwa sababu wakati wa maandamano wa ODM hakuna mwenye alikuwa anarudi nyuma. So sisi pia kama kitu ni mbaya, kama hiyo ndio language peke yake, president anaweza sikia, government anaweza sikia, sisi tuko hapo mpaka kieleweke. Lakini polisi wewe, kama kuna wale ambao wana maandamano, patia security. Alafu wale ambao wanaenda kuiba, tafuta mwenye anaenda kuiba. Wewe ndio ulienda Kiganjo, hatujui ulisomea nini kwa hiyo kosi yako. Funga mwenye anaiba, wacha kumuua. Funga umpeleke kotini. Ndio hapo. Sasa wale ambao wanatuambia ati maandamano hatutaenda, hiyo si vita yetu. Nani amekuambia ukuje maandamano? Tunajua si vita yako. Nani amekuambia ukuje? Nyamaza na mdomo yako moja, utulie. Hatujakuambia ukuje kwa maandamano, ati hiyo si vita yako. Nyamaza kabisa. Asanteni sana.
Sawa, tunaendelea mzuri, tunaendelea mzuri.
People power. People power. Asante sana. Kwa majina ni Honorable Willis Mboga, Chairman People's Assembly, incoming MP Bomachoge Chache. Kwa leo nataka kuanza kwa kusema ya kwamba jana ilikuwa siku ambayo tulikuwa tunangoja kufanya makumbusho ya our fallen soldiers of democratic change and justice in this country. Hii nchi sisi kama wananchi tumedhulumiwa sana na viongozi, na hakuna hata mmoja wakiwemo wabunge wetu ambao wamekuwa puppets, ambao wamekuwa washenzi, wamekuwa wapumbavu, wamekuwa sycophants wa Kasongo. Vijana wa Gen Z, nataka kuwashukuru, kuwapongeza ile kazi mnafanya kurekebisha nchi yetu ya Kenya. Na ile mkondo inachukua ni mkondo ya kumwambia Kasongo, if you cannot work, just resign and go. You are incapable. Jana vijana wamefika town, wamefanya makumbusho, wamesema waje wasalimie rais kule State House, wamwambie shida zao. Kufika kwa njia wakapata magwaya, wakapata nyororo, wakapata mirupuko ya sijui sengenge. Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa amekwepa, sijui ameenda wapi. Sasa nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ile siku watakuja next, wakaribishe, watengenezee chai, wacha kuweka sengenge kwa njia. Hiyo nyumba ni ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na hatutatisha kukukumbusha, fanya kazi. Jana askari wetu wametuangusha. Wanabiashara hii town wamepoteza biashara zao kwa sababu askari wanakimbisha kuchunga mambo ya sengenge, wanawacha biashara ya wananchi ikibomolewa. Nataka kuambia Mheshimiwa Murkomen, wewe kama waziri wa internal security umeshindwa kutetea haki za Wakenya wengine. Nataka kukupa masaa 24 uweze kuleta barua yako ya resignation mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Uende nyumbani, umeshindwa na kazi. Na hatutakupembeleza, kazi imeshinda wewe. Leo nimeona mili inatolewa kwa supermarket, mili kama 50. Na ni kwa nini hao Wakenya wanawawa? Kama ni wezi, shika wao, fanya recovery. Vile Mheshimiwa George Saida alituambia, askari anaitwa Regional Police Commander, mnafaa kufanya recovery. Kama ni wezi, kamata, weka ndani. Mali ya wananchi wa Kenya ikuwe safe. So mambo ya kutuambia mumeoa Wakenya zaidi ya 50, hiyo ni kinyume ya katiba ya Jamhuri ya Kenya. Na hatuwezi ruhusu hiyo mchezo iendelee. Mheshimiwa Rais, injustice ya nchi hii lazima iishe mara moja.
Leo hii tunazungumza, umeweka mtu anaitwa aliyekuwa DIG wa Jamhuri ya Kenya ameambiwa step aside ili angoje hii mambo iishe, arudi tena kuendelea kufanya nini? Kama leo hii DIG anaweza piga simu mwananchi wa Kenya atolewe kwao kwa nyumba akuje kuuawa hapa Nairobi kwa police station, alafu natuambia huyu jamaa arudi tena kwa hiyo cheo. Sisi sio watu wa kufanyiwa mchezo, ndugu yangu, na hii Kenya ni Kenya yetu, tutairekebisha. Sisi kama Wakenya, msitishwe, msihangaishwe, lazima tutatembea kurekebisha nchi yetu, hata kama itafanya tufanye nini. Na jana nataka kuambia ndugu zangu wale ambao walikuja hapa town, wale magoons safari hii hawakubeba fimbo, ni kama waliambiwa sasa fanya uporaji. So tuko rada yenu, na hii lazima tutachunguza na tutajua ni akina nani hawa, nani aliwatuma, na kama sio hawakutumwa, DCI kama kitengo cha kuchunguza makosa Kenya hii, tunataka ripoti kamilifu kabla ya hii wiki kuisha. Wana biashara wetu warudishiwe mali yao, na hao wakora, hao wanyang'anyaji ambao walivamia biashara yao. Na nataka kuambia hao wanasiasa wa upande wa serikali ambao wanapeana wakora wakuje kuvamia waandamanaji, hiyo mchezo lazima ikome, na hatutaendelea kutishwa hii town. Hii Kenya ni yetu, na lazima Wakenya jana walitoka kaunti 27. Hii inaonyesha ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto, uongozi yako ni mbaya, lazima ukae chini ya meza na uweze kurekebisha. Na tumekupa siku 3. Kama hutarekebisha, tutazungumza mambo yako na tutatoa mwelekeo. Na hatuwezi simama hapa kusikiza muungwana ambaye ameshindwa na kazi. Wananchi wanakuletea petition, wewe unakimbia Kilifi kule kwa mazishi. Unafaa ukue hapo usikize wananchi. Wacha kukwepa kazi yako. Hatuwezi ruhusu wewe ukwepe kazi yako. Alafu unaanza kubeba mzee mwingine hapa eti yeye ndiye ameshikilia wewe. Hiyo mchezo itaisha. Mambo ya kubebana mtawacha. Na hatutaogopa kuambia vile naambia wabunge wetu, hii wiki ikiisha Murkomen yako kazini, hiyo bunge tunaifutilia mbali. Na hatuwezi kuwabembeleza kwa sababu Murkomen hafai kuwa CS, ameshindwa na kazi. Mara moja. Na nimekasirika sana wakati tunaambiwa hapa wananchi wameuawa kiholela na tuko na CS wa internal security. It is very unlawful, it is very dangerous, it is very reckless in this country. Yes. Na tutaendelea kuungana na viongozi wote Kenya mzima kuhakikisha ya kwamba kuna mambo inaitwa justice in this country.
Asante Baba Choge.
Asante sana ndugu zangu, na mtu yeyote asitishwe, na ukisikia umetishwa kama kawaida, tafuta chairman, niko tayari kushughulikia shida za wananchi wa Kenya. Na hiyo ndio kazi yangu mimi.
Asante Baba Choge, asante Baba Choge.
Asante sana.
If you want to go home, you just tunaendelea.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana mwenye ameongea saa hii, lakini mimi nilisema tunafaa tuongee ukweli.
Tunaendelea tu.
Republic of Kenya imekuwa banana republic. Banana republic, kwa nini nasema Kenya saa hii ni banana republic? Ukiona mwananchi anaweza chapa polisi kofi, my friend, tunaelekea wapi? Sisi kama raia wa Kenya tunaangalia side yote, tunataka justice kwa wale wa polisi waliumia. Juu hatuwezi kuwa na mahali yenye Mkenya wa kawaida si polisi anachapa polisi kofi, at the same time unataka huyo polisi akulinde. Where? By the way, jana vile polisi alifanya kazi ilikuwa mzuri sana. Walikuwa wanalinda government premises, wakawachana na wale watu wenye walikuwa wanataka hiyo maandamano iendelee. Congratulations. Hatuwezi kuwa na nchi yenye vijana wanataka kufanya vitu zenye wanataka na mali zinaharibika, alafu wanasema sisi tunataka right yetu. Right gani? Right gani iko kwa duka ya mtu? Hatuwezi bembeleza wananchi ati nchi kuwe republic, banana republic yenye hakuna constitution. We have constitutions in this country. When somebody can't follow that constitution, what do you expect? Mnasema mnataka justice. Mimi niliona na macho kama mwananchi Anaua mwananchi wengine mwenye hana makosa huko Ngara. Sasa huyo atatafutia justice wapi? Hatuwezi kuwa na nchi namna hiyo. Lazima tufuate sheria yenye tuko nayo, lazima tufuate kitu yenye security. Juu una fight security personnel, then una come back unatuambia mnataka security wapi? Hatuwezi linda nchi hivyo. Wewe kama Mkenya lazima ujilinde, lazima ukuwe na respect kwa watu wa security. Mr. Speaker, hii lazima tuseme that wenye walikuwa wanaiba vitu za watu, tunataka maandamano zingine pia ikuje. Kwa nini nasema hivi? Ili Wakenya wajue, ukianza kufight security, hiyo ni wewe ndio unajiumia, si security. Security yako na bunduki yake, yeye ataenda police station, ataenda kwa nyumba yake. Wewe kama Mkenya una fight security. Though si nasema ati security iko 100%. Kuna wenye wanafanya makosa, anaua kuolela, hiyo sio mzuri, lakini wananchi lazima wa respect security sector. Mtu anatuambia hapa ati Murkomen must resign. Ana resign kwa nini? Na yeye alikuwa anatembea akiangalia how security is. Kama watu wameharibu vitu zao, Murkomen ako na makosa wapi? Haja yetu ni polisi alinde government promises. Kama nyinyi mlikuwa mnataka maandamano iendelee, mumeona hasara. Asante sana Mr.
Mimi ndio namaliza. Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
For purposes ya our media, mimi ni Ken Ochieng. For the last 6 weeks imepita, I'm on record mbele ya hii media. Mara mbili, wachana nao watu wanageuza statements leo. Nikiwaambia hakuna kitu inaitwa peaceful protest. Na nataka mu upload hiyo hii group ingine yote ikichemusha maneno hapa. Nikwambia there is nothing like peaceful protest. Sasa leo umewacha vijana wengine wametoka Thika Road, wengine wametoka barabara hii, wameingia town. Mume demonize police mpaka mkasema polisi toke, mnakuja ta. Nikwambia sasa ile umetangaza mkutano, nataka nirudie leo. Sasa ile umetangaza protest katikati ya CBD. Sasa hiyo that moment iko group moja sasa inanunua gunia zile za 100 kilos. Gunia mzuri ile inanunua 100, anaikunja vizuri, anaiweka kwa koti kama hii ya. Yeye anakuja ka. Na hiyo kazi yake ni nini? Anakuja kupora. Iko group ingine mbili. Hao wa siasa wanachoche. Wanajazwa kwa matatu, wanashukishwa ta, hao wanakuja political agenda. Iko group ya tatu hii activists. Pia hao wanachukua watu yao, wako na petroli ya 1000 moja, wanaserve agenda either ya foreign ama local master. Nikawaambia hii maduka yote hii huwezi weka polisi, huwezi weka kwa kila mlango hapa. It is not for. Nikasema the only way ni kufunga ta. Watu wakasema right of assembly, wakaongea kisungu mingi. Right of assembly peaceful. All these groups wameingia town. Sasa wafanyi biashara wanalia. Wafanyi biashara wanalia. Nani ameenda hasara hiyo yote? Mwenye aliwaleta anajulikana. Hii group ililetwa, nikamwambia hakuna register. Sasa ile umeitisha mkutano kama hiyo hakuna register ya mwenye anaingia. No, ina logistics hata kama wewe ni polisi hawezi linda hii mlango yote ya du. Hii polisi kwanza umesema kwanza avae uniform na kae ka. Si ndio mmekuwa mna agitate msema polisi akae kando. Sasa mnalia wapi polisi, wapi polisi, wapi polisi, wapi? Kesho sasa the only solution, hii maandamano ifanyike, narudia tena leo, hii maandamano inatakana kwa kiwanja haina building. Mandera huko free range. Muende mfanye mambo yenu. Sasa kama security iko inataka, iko inapata intelligence imepatikana ya kutoka. From today henceforth maandamano kwa CBD ikuwe banned. Watu wapewange kiwanja ile range, hata hii range ile mtakuwa mnaenda huko mnafanya mambo yenu in the interest of property, in the interest of life.
Narudia security sector yetu wakiongozwa na bwana IG. Hii watu ban, ban, ban rally, ban, ban this protest, ban kabisa. Kwa hiyo sasa mmekuja mnalia, watu wengine baba yako wako wanajua unakuja maandamano, unapatikana kwa mochari. Eh? Mwingine Oria hapa chini, rafiki yangu, laptop zimeenda yote hapa kwa kona. Hata babu wamevamia hii duka yake, hicho yake. Atakuja kuongea. Let us agree. There is nothing like peaceful pro. NGO ikileta hiyo story sasa mnalia Boniface Mwangi hapa, mnalia Boniface. Mahali Boniface Mwangi anatoa pesa, mnajua? When I was containing these people, mnachemushwa kwa radio station. Hiyo magroup wote, peaceful protest, right nini, right nini. Sasa hasara mumeona. Now it's clear for everybody. Within CBD hii property ni mingi sana hii. There is no space for maandamano in the CBD. Iko rangeland kubwa kama pale Naivasha, ni 1 hour from me. Watakuwa naenda huko wanaandamana, hata wawinde waue wanyama huko jirafu wakule. Tuelewana kabisa. Na mkiitisha maandamano ingine walete hasara, nyinyi ndio mtabeba mkono sasa nyinyi. Hao wenye watakanga peaceful protest, ile hasara wameona, ndio sasa wanasema Rais William Ruto ban manda. Mimi nawapatia another only two rallies, hata hizo ni mimi. Nyinyi ndio mtakataa. Sio nyinyi wenyewe ndio hii sasa imezi. Sisi kuchochana hapa, mnajichocha, mnachocha watu hapa, wamechocha watu, wamechocha, wanachemusha. Sasa hasara, mumeona hasara. Sasa naomba kwa mara ya mwisho, all protests should be banned within the CBD. All protests. In all major towns, in the interest of everybody and in the economy. Kiwanja ipeanwe kubwa, hata Naivasha ni mbali, wacha Mandera. Ya kazi kama hiyo. Asanteni kabisa.
Dakika moja moja tafadhali. Muriba.
Bunge power. Me, what I want to say as a person who saw what happened yesterday, that revolution without vision is dead. What happened yesterday? What happened yesterday? Yes, we had a vision and we know where we wanted to go. But what the police did to us, what the fellow youth who we were fighting with them in the same cause. And I want to ask CS Murkomen, surely, how comes mwananchi na kijana kama mimi anakuwa na bunduki, anatoa wapi? Pale OTC, what happened yesterday, it's beyond a recognition ama accountable. Wananchi wenye walikuwa wametoka from a peaceful protest pale State House Girls wanalalishwa chini na vijana. Vijana wenyewe wako na bunduki, wamevaa mpaka magwanda ya polisi wengine. And again you are telling us that ilikuwa si njama ya serikali. We know for one to have a gun lazima ikuwe na permit. Na sasa, and I know surely ukiona mtu kama mimi niko na bunduki, utajua tu nitapata wapi bunduki without the access from the government premises. Jana watu waliibiwa, vijana waliuawa kwa vijana wenzao. Na sijasikia CS Murkomen akiongelea hiyo. Kwanza kitu namuuliza from the press release today, mbona hakusema wale vijana wako na bunduki walitoa wapi na nani aliwapatia ruhusa ya kuwa na bunduki? The only voice ama the only statement yenye hii government inasikia is what happened yesterday. And yesterday, kama ulikuwa keen and you're in the street, you saw young people. The agitation yenye walikuwa nayo, it's because of unemployment, one. Two, a lot of people are educated, but they don't know what to do with that certificate. What will they do? They'll just suppress this country. The country is seeking Mr. Ruto.
This country is sinking. Ni country gani unaweza pata mwananchi na polisi wanang'ang'ania bunduki hapa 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 tu hapa kwa CBD? And again you are there clapping, saying that the police did well. Ati maandamano ikuwe stop kwa CBD. Sijui what, ati government ichunge premises za only police wachunge government premises. What's that? Yet those people who the police were to protect wamekuwa allowed na business zao zinakuwa looted along the CBD huko kwa River Road. Mimi what I'm telling us as young youths that in any revolution lazima kukuwe na such things, and let not be scared with what the CS released. We know the goods and we know those people who walikuwa na loot, because the Gen Zs walikuwa huku juu jana and they never participated in us shoddy deals zilikuwa zinaendelea huko. So as I'm telling other youths that tukiendelea kupanga na kung'ang'ana ili kupata the third liberation, we know tuko na another holiday hii ya Sabasaba inakuja. Vijana, tafadhali tujipange vizuri. And this time what I'll ask the fellow youths, let's have a leader. Hii mambo ya kukuja sijui organic and faceless, and we are here condemning of the commercial activists, yet we have one of our own here anajiita huyu Gitonga. He paid people and akaonekana kwa media paying people. Mbona msicondemn Gitonga? Why are you complaining about Boniface Mwangi alone? Gitonga was here and we know who dishes that, who gave Gitonga money, because we saw Gitonga with him in the video. So mambo ya kutuambia sijui Boniface anaharibu nchi, simuongelee Gitonga the tribal one.
Sawa.
Hao watu waache kutupima akili pia.
Tuchukue dakika chache alafu tusikie former president John Maka Babu. Sawa sawa sawa.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
It is very interesting. Na inatakanga ukiona kitu imefanyika unajiuliza ni wapi kwingine kumefanyika vitu kama hizo. In Africa tuko na Nigeria na tuko na South Africa. Sahi I think ukiona any violent video ya any robbery unajiambia most probably that is in South Africa. And those are not hopeless youths. They started this way. Tunakumbuka Nigeria kitu inaitwa SARS. When the Nigerian youth stood up against the police, we remember. We remember, we can see what South Africa has become. But we might think that we are very special, that Kenyans are very special. We are not. And the route that unfortunately the government has chosen, it is a route that other previous government that have chosen it have decided to fight against their youth. And there is nothing as dangerous for a country as fighting against your youth. Hitler alituambiaga kitu moja, alikuwa mtu mbaya, but alisemanga the nation always belongs to its youth. The nation has always belonged to its youth. And the youth, hii mambo ya kutreat youth kama watoto, they are saying our children. These are not children. These are citizens of this country. And when they demand something and you unasema hujasikia, trust me, 25th of June last year, they showed us what they are capable of. Everyone laughed against it. Wakasema walikuwa wanatetea nini? Finance bill. But we remember, ungeuliza mtu wa bodaboda hapa ama mtu mwenye anapigania finance bill, umwambie akunemie three things in that finance bill, angeweza. Kwa sababu nini? He is fighting, ako frustrated. The person is frustrated. Kenyan youths are frustrated. They have no jobs na wamesoma. And at the end of the day, wanaona the politicians wakikuja kupatiana pesa. So hiyo kitu inakasirisha the youth. And what do you expect? Do you expect peaceful demos? Mna expect peaceful demos vijana wa Mathare wakitoka? Because acha nikuambie, inafikaga mahali when the poor do not have anything to eat, they start eating the rich. And they will not eat the rich from Karen. They will start eating the rich when wanafikiria ni rich man. Unaona, in this Nairobi, it is very unfortunate. It is very unfortunate. But in any protest anywhere around the world, and where the people of the slums, wale watu hawana kitu cha kukula jioni, wakikuja Nairobi, do not expect they will be marching to State House. Una hizi duka ziko hapa. They know capital anaweza chukua kitu hapa naenda nayo nyumbani. So the issue is this.
We want to tell the government before this country goes to chaos, kwa sababu jana nilikuwa kwa hii street, I was in the protest. Na I can swear on my life they were the middle class. Kulikuwa na middle class, unaona ilikuwa huku. And when the middle class ikianza kuorganize, middle class ikianza kuorganize, uone mtu mwenye nyumba anaweza lipa na anaweza nunua gari na akuje hapa, ujue hiyo country imeanza kukuwa na a major problem, because people are not fighting against William Ruto. People are not fighting against the government. People are frustrated. Hata wewe ukikasirika kwa nyumba yako, unafikanga bibi hajakufanyia kitu, mtoto hajakufanyia kitu, mtoto anaangusha sahani, unapigisha simu chini. Kwa sababu you have your own frustrations. These are what Kenyans are suffering from. They are not they are suffering from internal frustrations. Na ikifika mahali, this frustration must be gotten out in any other way or another. And it is unfortunate that any revolution in any country has always been bloody and it has always been disastrous, na lazima mali ya umma itaharibika. So that is not, hiyo ni kawaida, we can look at history. So the government, unfortunately, before it is too late, listen to your children, listen to your citizens. Ama hii country tutakuwa tunaongea when the poor has already eaten the rich. Asanteni sana.
Thank you very much. Thank you very much. Wacha tusikie sasa kwa rais wetu, former President John Mark Ababu. Kindly
Na musikize rais huyu sasa ni wisdom ime.
sorry, you are not ready.
Hata mimi sina wisdom.
Wacha tusikie yeye alafu tu John.
Asanti Bwana Spika.
Karibu, karibu.
Najua mimi napenda kuongea saa yenye watu wameenda, ndio nipate hiyo wisdom, ndio hata watu wenye wanatusikiza pia wapate kupata time nzuri na tupeane mwelekeo. One, as government, kusema ukweli, government pia tumefail. Government imefail, tuambiane ukweli. Na whatever we saw yesterday, mi ni mtu wa William, hawezi ni convince, lakini kuna mali rais tumefail. Mimi nikiwa rais, juu najua itafikia rais, na kaanga kama sijaongea, lakini nikiongea itamfikia rais. Kuna watu wamekufail, vuta advisors kama Ichung'wah. You can imagine the country iko kwa mood, watu wamekufa jana. Ichung'wah hana adabu, anachukua tena microphone pale parliament, tena anarudisha kuongeza mood ya country juu. A whole majority leader huyo ndio ati tuna expect advice president. Angalia mtu kama Moses Kuria, a person mwenye anaelewa the dimension ya politics ya hii Kenya. Akikuja kwa national TV, we expect him to give wisdom, anaongea venye anataka. Usisahau hata David Ndii, a day before demonstration. David Ndii, kuna watu hata pengine wangekuja maandamano. David Ndii anashinda Twitter, anaambia watu penye watu watauawa, na kuna mtu amepoteza dada yake, amepoteza ndugu yake. Anaona oh, kama ni ndugu yangu amekufa, nende alikuwa msaada kwangu, si wacha mimi niende. So we are helping these young people again to mobilize them instead of giving them hope. It's high time, Bwana President. Juu mimi ndo nilikuwa one of your supporters hapa na ninakusupport na mimi nakutambua kazi William Ruto amepiga. Kuna kitu tu moja amesahau, kubalance the political class na kuita the young people wakae nao chini. We must have a dialogue as a country. Rais, usidanganywe, is high time. Wacha kuongea kwa ma TV, wacha kuongea mambo ya housing, wacha kuongea mambo ya nini. We must have dialogue with our young people. I'm also a young person, but I'm a millennium. These young people, they are not mad. Wana point, kuna point wanaiweka, lakini njia ya kuiweka ndio wanaiweka pengine vibaya, but wana point. Nimeona pia makanisa zetu Let us have dialogue na hizi churches zetu. Hawezi tu kuwa hii makanisa ndio tulikuwa tunawaambia bottom up, mapasta wote, lakini sasa wako against sisi. So lazima pia tujichunguze, tuangalie ni wapi tumeenda wrong, Bwana President. Hao watu wanakuchocha, sijui tunapiga kifua, tutachoma nchi yetu. Na uko na high chance, Bwana President. Uko na high chance ya kuingia kuwa re-elected. But Bwana Rais, mimi nakuambia kama mtu wako, I rarely talk. Tuite wa vijana, tuwasikize. Kama ni Uhuru Park tuwaite, tuweke pale, tuwasikize. Usidanganywe na watu ati sijui vijana nini nini. The same. Tukimalizana na makanisa, wacha tuite pia political class na business class. Because hawa watoto kuna watu business class, watu wamefanya tender 3 years ago, wamekuwa auctioned. Now ni middle class, hakuna pesa ina circulate. Watu wako njaa, watu wako kwa mawe ndio unaona wanakupiga, alafu wanaona watu wanabeba pesa 1 million, 10 million kwa masanduku. Vijana wanakutoa State House, Bwana Rais. Mimi nakwambia ukweli. Lazima tukue sober, tuangalie shida ni nini. Watu wamefanya kazi kwa macounties, wamekuwa auctioned. Mtu alifanya, aliomba loan Equity, aliomba loan Cooperative. Mtu alikuwa anaishi maisha poa, alikuwa na afford 4 bedroom, alikuwa na afford 3 bedroom. Sasa amekuwa auction kila kitu, bibi amemwacha. We bibi yangu ni mrembo, ameniacha juu nimefanya kazi na si ati nimeibia mtu, sijalipwa tenda yangu, alafu unataka nisiende kwa street. Ataenda kwa street, Bwana President. Beside hivyo, Bwana President, lazima tuitane chini, tusikize hawa watu. Hata huyu Gachagua tumuite, tukae naye chini. Sulita Raila na anakula. Gachagua ni njaa, muite akule pia. Hiyo ndio siasa ya Kenya. Hiyo ndio siasa ya Kenya, hakuna story. Ni watu waitwe chini wakae wakule. Raila alikuanga kwa mlango. Unajua Raila pia tumekuja, Gachagua amekuja akatuonyesha opposition ni nini. Raila alikuanga pia kwa mlango, aingie atoki. Lakini tumeona Gachagua anakuja anaipiga ndani hadi anasema venye ulikuwa unalia. Huyo ni opposition leader mdeadly. Tusimwache aendelee kupiga hivyo. Tumwite tukae naye chini tujue ni njaa. Kama ni mshahara aendelee kulipwa. Usisikize tu vijana peke yao. Lazima tukae chini tukule wote. Hii ni njaa inasumbua watu. Watu hawana pesa, na watu wasipokuwa na pesa wivu inaingia. Alafu wivu ikiingia, wewe unatembea na cash. Unaona waheshimiwa wenye wako UDA ndio wanatembea na pesa hivi. Mtu anaona pesa kwa TV na mtu hawezi afford hata kulipa nyumba yake ya 1500. Bwana President, as much as umefanya kazi, lazima tu balance siasa ya nchi. Na siasa ya nchi, Bwana President, si wewe peke yako. Kibaki alifanya kazi first term, lakini akasahau kubalance siasa. Wewe ulimuona chenye ilihappen na 207 yenye hatutaki kuongelea. So Mr. President, I know you as a sober person. I know you as a person who can go down. Wachana nao advisors. Mimi naambia wewe. Mimi naambia ground yetu iko mbaya, Bwana President. Wachana nao advisors. Calm down. Kuna PS mwingine hapa amewekwa hapa, Raymond, Office of the President. Haelewingi dunia inaenda wapi. Huyo PS yeye amewekwa pale kung'ang'ana na mambo ya Homa Bay. Kila kitu Homa Bay, mchele kupeleka Homa Bay. All PS wa interior hajui venye dunia ina run. Hata hapa Jivanju ukimwambia intelligence hana. So it's high time, Bwana President, tukubali whatever has happened. To come tukae chini, let us have a dialogue as a country. Let us listen to these young people. They are our brothers, they are our sisters. Tukae chini tujue nini. Hao mapasta ndio walikuwa wanatukaribisha machachi tukikampaign, tukuambia bottom up, bottom up, tukiwaambia tujue ni shida ilienda wapi, tuwasikize tu. Hata kama tunaweza kuwa tuko right, let us have a dialogue as a country. Na hii nchi tukiwa na dialogue, Bwana President, mi najua ukienda pale kwa National Statistics Bureau kuna kazi poa umefanya kabisa, kazi umepiga, lakini kubalance the political class umelemewa. Let's have a dialogue, tusikize hao mavijana wetu, mandugu zetu, na utaona nchi ikichange. Lakini ukiendelea kusikiza hawa hao mabroko akina Ichung'wah, hao akina Moses Kuria, wakina Ndii, haki sikudanganyi, hawa vijana watakutoa State House. Wallahi William Ruto, mimi nakushow wewe, ulikuwa najua ni mtu mjanja. Mimi nilikupigia kura jua ni mtu mjanja.
Nilikuwa najua Raila ni ingwe, lakini wewe ndio umeonekana ingwe zaidi. Unatolewa, umepata kitu, unatolewa kusema ukweli ukiona. Wewe umepata serikali yenye ulikuwa unapigania, unatolewa. William Ruto, mimi nakujua kama sharp guy, humble guy, calm. Intelligence yetu imeanguka, imefail. Na imeanguka sababu gani? Ukikutana na intelligence kwa street na kuambia mishahara inachelewa for the first time in Kenyan history, hata intelligence mshahara inachelewa. Ndio maana wanatusabotage. Badala ya kupea intelligence pesa, unapewa wanasiasa pesa. President utapatwa off guard. Kuna vitu simple kama si raia, lakini tunajua hizi vitu. Wacha kututegemea wanasiasa. Wacha watu walipwe wenye wamefanya kazi, wacha circulation ya pesa ikue, wacha watu wenye wanakuwa na small businesses wakuwe at least wanaweza fanya nini, wanaweza survive. Wacha kuwekea hizi high taxes. Hao vijana ni watu creative. Wacha hao vijana tuwape ile conducive environment ya kufanya job. Na utakaa hapa tutabadilisha constitution. Hao vijana kuwapea tu at conducive environment. Mutua awache kuwa con. Mutua ana con vijana, anawaambia anaweka pale KICC. Anawapeleka job Dubai. All CS. Halafu wao vijana waende Dubai, wanawekwa hapa, hao ndio wanalala saa hii Uhuru Park, wanalala Jeevanjee. Ukikuja saa hii Jeevanjee saa 9 unapata mwanaume mzima analala pale. Halali pale juu ya kupenda, hana mahali pa kuenda. Rais, is very simple. Hawa vijana ni lazima, hatuna option, lazima tuwasikize, tujue shida nini. That is the only solution. Hawa mawaziri saa hii kazi ikiadvertisiwa kwa public service, kama una half a million hawezi andikwa. Alafu mtu na ile na unataka kujua watu wana kiburi, na hii serikali pia wana kiburi yenye hatukuwa nayo. Mtu anakuambia all CS ama all PS anakuambia kama unipee half a million sikuandiki kazi, ama kama ulali na mimi sikuandiki kazi. Wewe unadhani huyo kijana ama huyo msichana akienda nyumbani na kesho asikie kuna maandamano atakataa kutoka? Atatoka. Hizi ni vitu ndogo ndogo bwana president, ndogo sana zenye inafaa tuweke mambo right. Kwa hayo mengi bwana president, na najua itakufikia hii mambo. Let us, mimi natakia nchi yetu, na hii ni nchi yetu vijana wetu, hii ni nchi yetu, lazima tuichunge. As much as tumekuwa agitated, tusipige askari pia. Askari ni mandugu zetu na ni masista zetu, tukue tu na ile njia. Na niliona majenzi wengi wakiprotect askari, hata ule mama ambaye alipigwa pale Bank of India, niliona majenzi wengine ndio wakuja kumwamsha. Hiyo ndio nchi tunataka. Pia tusiharibu nchi juu ati tumekosa kiroma. Tuchunge nchi yetu juu hatuna mahali pa kwenda, na nchi iendelee. Asante sana.
Thank you very much. The national anthem. Sasa tutaimba national anthem alafu tu adjourn. Verse 1 in Kiswahili. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru,